Shoga yangu, biashara inatoka eh?
Biashara inatoka shoga yangu, lakini umeona hao waja wa Mwenyezi Mungu wanavyoniandama shoga yangu. Sio kulogwa, sio uchawi. Uje tuje ningepika pilau shoga yangu sokoni nikauza. Shoga nahangaika, usinione hivi. Uji tu shoga yangu.
Hiki kitani hatari.
Hivi weka kutupitia mbio pale ndo nini kutuweka roho juu wenzio, tunajua labda kule kuna kitu kinakukimbiza au kitu kibaya. Kumbe kitu chenyewe ambacho unakimbilia hakina hata mpango. Ndio nini kututoa roho namna hii?
Yaani kutukurupuka kote limeishia hapa kwa jinga wenzie, hiyo ni kama mijinga vile.
Yaani mtu wa siye kumshuhudia Bigi akipita na bangi, mimi siye kumshuhudia na mimi naonaga Bigi akipita kama mtu mzima, kama mtu mwenye akili zake, kwa sababu mimi naona akiigiza safi kabisa. Leo namshuhudia tena navuta bangi, mimi leo namshuhudia kileo navuta bangi.
Nikotoka kule nusu nivunje mguu. Nasema Mungu wangu, kuna nini mkaka wako anakimbia kiasi hicho, sio kawaida. Nikatoka nyuki, maana mwanashoga wangu naye anakuja. Nikasema Mungu wangu, kuna nini kimezuka huko? Lione kumbe mtu mwenyewe yupo hapa anavuta bangi.
Lione kama teja wewe.
Ah ah. Kumbe mnatuletea ujinga wa kiasi hicho.
Mimi Bigi wewe, mimi unanifanya mimi sio kama mtoto na mwalimu, mimi na akili zangu. Sasa hivi mtoto mimi nashangaa nasoma shule alafu naona anavuta sio na mlikuwa mtoto wa watu.
Mambo gani ya kishenzi ya kishenzi kama haya mimi sipendi bwana. Mama yenu kuja mnavuta bangi. Bangi ya malishwa tu jamani.
Wewe unasoma shule wewe.
Kama mipumbavu, mijitu mizima.
Unajifunza nini shule kama wewe unamfuata na wewe Bigi na wewe?